Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujafanya zoezi zima la kujiunga nasi uweze kusubscribe bila kusahau kuwasha alama ya kengele ama notification ili video zetu zikufikie moja kwa moja. Hivi karibuni huko mkoani Arusha ilitokea ajali ya basi la wanafunzi katika shule ya Gati Memorial, gari aina ya Toyota Hiace iliyopata ajali na kuua wanafunzi 8 Aprili 12 mwaka 2024. Dereva huyo sasa ambaye alisababisha ajali hiyo ambaye anaitwa Lukman Hemedi Juma, mkazi wa kata ya Sinoni mkoani Arusha, aliyekuwa akiendesha basi hilo amekamatwa na kufikishwa katika mahakama ya wilaya ya Arusha na kusomewa mashtaka 8 ya kuua bila kukusudia. Wakisoma mashtaka hayo, waendesha mashtaka wa serikali Eunice Makala na Amina Kiango wamesema mshtakiwa huyo akiwa dereva akiendesha gari hiyo Toyota Hiace Aprili 12, 2024 bila kuchukua tahadhari na kuzingatia usalama wa abiria aliyowabeba waliokuwa chini ya uangalizi wake, aliendesha gari hilo kwenye maji ya mvua eneo la Engosengiu Sinoni na kushindwa kulikopelekea kusombwa na kusababisha vifo vya wanafunzi 8 wenye umri wa miaka kati ya 3 na 13. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mshtakiwa hakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo ya wilaya ya Arusha haina mamlaka ya kusikiliza shauri lake, ambapo hakimu mkazi mfawidhi Sheila Manento aliahirisha kesi hiyo hadi Aprili 30 itakapokuja kutajwa tena. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni taarifa ambayo ilileta masikitiko sana mkoani Arusha na kupelekea maumivu makali kwa ndugu jamaa na marafiki ambapo walipoteza wapendwa wao. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikombe sana wewe ambaye huja subscribe uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media bila kusahau kuwasha alama ya kengele. Ubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.